Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na kwa siku ya leo tukite kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani, tutazama taarifa ambayo inahusiana na Tuisila Kisinda. Bado sijaonesha makeke yangu, nitapambana. Kumbuka nyota huyo aliweza kusajiliwa na Yanga kutoka katika klabu ya AS Vita ya pale Kongo, yeye pamoja na nyota mwenzake hapa namzungumzia Mwalimu, ukipenda unaweza muita Tonombe, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba winga wa Yanga Tuisila Kisinda amesema kuwa anajiona bado hajacheza katika kiwango chake cha juu, lakini atafanya kila liwezekanalo kuhakikisha anatoa mchango mkubwa kwa timu kuhakikisha inafanya vyema katika michezo ijayo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Yanga katika mchezo unaofuata wa ligi wanatarajiwa kumenyana na Mtibwa Sugar kwa siku ya Jumapili, Septemba 27 katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Kisinda amejiunga na Yanga akitokea klabu ya AS Vita ya Kongo, ambapo tangia ajiunge na timu hiyo amekuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo kinachonolewa na Mserbia Zlatko Krmpotić ambaye alirisi mikoba ya Luc Eymael. Kisinda amesema kuwa bado hajacheza na kufikia katika kiwango chake cha juu, lakini atajitahidi kuhakikisha anatimiza majukumu ya Yanga kufanya vizuri katika michezo inayofuata ya ligi kuu. Nikinukuu taarifa inasema kwamba mashabiki wanatakiwa kuwa na subira, lakini waendelee kuiunga mikono timu yao. Kwa upande wangu bado sijacheza katika kiwango kizuri, lakini naamini huko mbeleni kwenye michezo ijayo natarajia kuona mambo yakiwa mazuri. Kuhusu ligi ya Tanzania, kuna mambo najifunza kupitia ligi hii ambayo nimegundua kuwa ina wachezaji wengi wazuri na ina ushindani mkubwa, hivyo unahitaji kupambana ili kupata matokeo na mimi nipo tayari kwa hilo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Tuisila Kisinda TK Master akisema kwamba kuhusu ligi ya Tanzania kuna mambo ambayo anaweza kujifunza na amegundua kuwa ina wachezaji wengi wazuri ambao wanasakata kabumbu murwa. Kisinda kibindoni ana pasi moja ambayo alitoa mbele ya Kagera Sugar, alimpa Tonombe Mkoko katika ushindi wa bao 1-0. Kwa sasa timu ya Yanga ipo zake Morogoro, ambapo ilitia timu jana kwa ajili ya maandalizi ya mwisho wa mchezo wa kesho katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Mtibwa Sugar.